The Reverend DS and clergy na Kristiano agũkũ Kirinyaga na mũkethia mũrĩ aro. Bwana Yesu asifiwe. The Lord is good and all the time. Niĩ mbĩtagwa King'ang'i na kũu gwetũ twĩtanaga ũguo, kũrĩ njoka, kũrĩ ngarĩ, kũrĩ nyamũ icio ciothe, na twĩkaraga mũciĩ ũmwe, tũtiũranagia, tũrĩ andũ a thayũ. Constituency yakwa nĩ ava ngwĩciria nĩ mwĩci ava Karaba Mbeere South, gũkũ bottom. Koguo mukigua mukisikia Deputy President anasema bottom up, ni kusema ataanza hapa mbele akija huku. Lakini Your Excellency, sisi tulikuwa bottom, lakini economy kwa sababu ya hii serikali imepigwa pigwa, hata watu wa Kirinyaga waliokuwa up wamerudi nini? Bottom. Kwa hivyo tunahitaji maneno ya bottom up. Nataka kuunga rafiki yangu mheshimiwa mkono. Pesa bilioni 10 ambayo ilikuwa imewekewa kwa hii mpango irudishwe kwa NHIF. Na si eti kurudishwa tu tusikie imepelekwa kwa ofisi. Tunataka kila mtu wa bottom, huo bottom alipiwe kadi ya NHIF mwaka mmoja. Kwa sababu hii corona imetuangusha sana. Na hakuna saa hii mtu wako juu, hata ukisikia bottom up, labda next year ndio utawekwa juu. Saa hii sote tuko bottom. Hiyo pesa ikuje, tulipiwe kadi, tuweze kupambana na hii kitu inaitwa corona. Ya pili, mambo ya vaccination. Saa hii tunaenda ng'ambo. Unajua wajumbe wanaenda ng'ambo. Ukienda ng'ambo unaulizwa vaccination na una test. Na unakuta watu wanafanya biashara. Tukifanya vaccination, hii nchi itaweza kufungua, uchumi itafunguka tukifanya vaccination. Na tunaomba Uhuru tafadhali tuletee vaccine ndio tupate hiyo dawa, tufungue uchumi. Na ya mwisho tufungue kanisa. Hii mambo ya kufunga kanisa ni mbaya sana, kwa sababu sasa unaambiwa weka 1/3. Kanisa zingine ziko na watu 10. Ukiweka 1/3 ni pasa amepaki peke yake. Hiyo kanisa itaendelea. Na wakati unawacha hiyo 2/3 huko nje, wanapata wengine. Nahubiriwa ya injili nyingine, wana nini? Wanapotea. Sasa project kama hii haiwezekani na watu tatu. Kwa hivyo tufanye vaccination, tupewe NHIF card na kanisa ifunguliwe. Asanteni sana. Na huyu dada yangu huyu mwana wako muthura ne mukamona mbitagwa King'ang'i no mukamenya mbitagwa.
Bwana asifiwe kanisa.